Naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Waheshimiwa, leo tulikuwa kwa Mheshimiwa Jaji Wilfred Ndyasobera na tulikuwa katika shauri namba la madai namba 21 la mwaka 2017 lilikuwa linahusu utoaji wa ruzuku ya chama cha wananchi CUF kwa Lipumba na wenzake kinyume na utaratibu wa katiba ya chama chetu. Kwa hiyo shauri hilo liliwekewa pingamizi na msajili wa vyama vya siasa ambaye yeye ndo anayetuhumiwa kutoa ruzuku hiyo pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo mapingamizi yalikuwa matatu. Moja, alikuwa anadai kwamba bodi ya wadhamini ilikuwa imekwisha muda wake, sio halali kufungua. La pili lilikuwa linaeleza kwamba katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad hakuwa na mamlaka au hakupewa mamlaka na bodi ya wadhamini kuweza kusaini hati za mahakama. Na la tatu lilikuwa ni swala la vifungu vya kisheria vilivyotumika ili kuweza kuifanya mahakama iweze kulisikiliza shauri hilo, kama pale ambavyo mlikuwa mnaona ile proper provision of law ambayo itakayoweza kuiremove mahakama kuweza kulisikiliza shauri hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji amekubaliana na hoja mbili tulizozitoa sisi kwamba bodi hiyo sio hoja ya msingi katika pingamizi, na swala la Maalim Seif Sharif kama katibu mkuu kuweza kusaini hati za kiapo ni swala ambalo haliwezi kujadiliwa katika pingamizi, ni swala linahitaji ushahidi. Lakini swala la tatu ambalo ndio sana vifungu vya kisheria, hilo ndilo ambalo jaji amesema kwamba linaonekana limekwenda ndivyo sivyo, kwamba halikunukuliwa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji ameliondoa shauri hilo mahakamani kama alivyofanya kwa wabunge na likarejeshwa tena, na Jumanne tunakuja kwa ajili ya shauri la wabunge, na hili vile vile tunakwenda kuandaa kurekebisha hizo dosari ambazo Mheshimiwa Jaji amezieleza, na baadaye Jumatatu tunakuja kufile document inayohusiana na kuhoji uhalali wa msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi kuweza kutoa fedha kwa Lipumba na wenzake. Kwa hiyo tunawaomba wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla wawe watulivu. Masuala ya mahakama ni masuala ya mchakato na wala sio masuala ya kitukio, na yana taratibu zake ambazo lazima uzipitie ili uweze kufika katika njia unayohitajika. Kwa hiyo haya ni maombi madogo ambayo yametolewa maamuzi. Tuna imani kabisa shauri hili litaendelea na mahakama itatenda haki kwa bila kumwonea yoyote.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.